Welcome to my YouTube channel. Topic ya leo, sehemu kadhaa ndani ya kuma zao ambazo zinasababisha wao kusikia raha sana, unlike wanaume ambao raha iko tu pale kwa ile kichwa. Lakini wanawake ndio wanapata manufaa, wanaofaidika tena sana wakati inakuja upande wa kuchapana kuni. Wako na sehemu tano ndani ya hiyo nunu yao inayowasababisha wao kusikia raha zaidi ya wanaume. Na mimi nitakupatia tu mbili ambazo kufikia kwa sasa nimeweza kuweza kujua kwa undani. Mojawapo ni ile ambayo watu wengi tunajua, inaitwa G-spot. Alafu kuna hii A-spot, mimi hupenda kuita E-spot lakini ni A-spot. A-spot ni ile ambayo iko much deeper than G-spot. Zote ziko on the same line, lakini moja iko ndani kushinda nyingine. Na si wanawake wote ambao wako na A-spot, na si wote ambao unaweza ukawafikia kwa hiyo A-spot. Itategemea ni design gani na ni mbinu gani. Inategemea na creativity ya mwanaume ya kuweza kufika kwa hiyo A-spot yako. Wacha tuzungumzie kuhusu A-spot. A-spot is an area deep in within the vagina. Unajua kama mwanamke, si wengi wanajua kitu kama hii, na si wengi wanajua kuna hii kitu ina exist. Wengi wanajua tu kuma kwa ujumla. With stimulation, the A-spot may provide pleasure and increases vaginal lubrication. Kuna wale wanawake ambao wanakuwa na shida. Unasikia mwanamke anasema mimi nachapwa tu kuni vizuri, nachapwa kuni, nachapwa kuni, alafu all of a sudden boom, nimekauka. Mostly mimi huwaambia it's lack of concentration, which is very correct. Lack of concentration. And number two, lack of preparation. And number three, ni maybe huyu mwanaume alikustimulate vizuri, sasa wakati aliingia ile kuni yake sasa haigusi ile A-spot vizuri. Unajua ile A-spot mtu akiendelea kuigusa inafanya nunu inakuwa lubricated. Mfano unapata kuna mwanamke huwa anakuwa tu overweight, anakuwa lubricated all throughout, na wao wengine unapata mwanamke ako dry. Ni kwa sababu mwanaume amejaribu tactics zake zote, ameshindwa kufikia hiyo A-spot. So kwa wale wanawake ambao lazima wakuwe stimulated na ile A-spot, sasa inabaki ako dry. Women will feel more aroused and lubricated if they are stimulated 10 to 15 minutes at the A-spot. Yeah? Mwanamke ukiendelea kumchezea pale, yani tuseme kwa mfano na mlima kuni, alafu bahati mzuri umeweza kuifikia na uendelee kuitandika tu hapo, unagongea hapo, unagongea hapo, unagongea hapo. Hapo ndio mahali unasikia mwanamke anapandwa na nyege zaidi, anapandwa na raha zaidi, na utamu unamzidi. Hapo ndio mahali unasikia anafanya mambo. Hapo ndio maana unahisi ama unasikia saa zingine nasema mwanamke huanza kuenjoy, mwanamke tend to reach orgasm ama mwanamke tend to ejaculate after 10 to 15 minutes. Hiyo ndio kitu huwa inamaanisha, by the way. Ni ile tu huwa inasemwa, lakini hawaendi kwa undani ni kwa nini ina happen hivyo.
Hiyo ndio sababu. Who has A-spot? Anyone born with vagina may have one. Not all women. As I said before, si wanawake wote wako na A-spot. How to find an A-spot? The A-spot is deep in the vagina, located next or just underneath the cervix. To stimulate, apply pressure to the top wall of the vagina. To the top wall of the vagina. I don't know kama unaelewa hii top wall of the vagina. To stimulate it, apply pressure. Unaona ile design nilisema unainua mguu ya demu, unaenda nayo mbele, alafu unampress. Ukimpress, hii pressure inarudi chini kwa kuni yako, so the more una hit, the more inarudi nyuma, alafu unapata ile pressure umeapply, sababu hiyo A-spot iko between hapa kwa abdomen na tumbo, hapo katikati. Umeelewa? Iko hapo katikati. So kuiweza kuistimulate, you need to apply pressure on top of the cervix. For women with orgasmic problems and difficult getting lubricated, they should first identify the A-spot. Just as I said before, kuna wale wanawake huwa wanakuwa na ugumu wa kupata lubrication, kulubricate kuma zao naturally. Wengi wanatend kutumia sex lubricant. Kama unaweza jua mbinu na njia ya kuweza kustimulate A-spot yake, ndiposa aweze kukua lubricated, aweze kukua lubricated. Usikuwe tu yule mwanaume. Ndio maana huwa anasema usikuwe yule mwanaume wa kurukia tu mwanamke. Mwanamke anakuwa prepared kutoka mbali, kumprepare psychologically, mentally, physically before you come to the real action. So wale wanawake mnapenda kulalamika kuwa ati mimi nadinywa nasikia kumbe imekauka, kwa sababu usipofanya hivyo lazima kuta end up na painful sex, ama kutakuwa na maumivu baada ya kudinyana ama baada ya kuchapwa miti, yeah? Stimulating A-spot quickly produces more vaginal lubricant. Umeunderstand sasa? It's getting sweeter. It's getting sweeter. Yeah? Stimulating A-spot quickly produces more vaginal lubricant. It also increases arousal, making it easier for the woman to reach orgasm. Sasa hapo ndio mahali nilikwambia, most women reach orgasm while they are on top, while they are riding, because when they are riding, it's easy for them to know where to knock, to know where to hit, and when akiwa ameikalia, it's inaingia deeper, alafu anairub vizuri. Sasa wakati anarub everything, she's rubbing everything, anarub kinembe, anarub G-spot, anarub zile ile maharagwe pale nje inaitwa lips, alafu anarub ile A-spot, inagusa vizuri. Na wewe ukiwa mwanaume ambaye uko na very sensitive, una kichwa chako kule ndani kinahisi, kina sense, utahisi vizuri na utasense vizuri sana kuwa umegusa A-spot yake. Na wakati unakigusa utaona mwanamke hataki kuacha, anataka aendelee mpaka mwake bwana, mpaka afike kileleni kwa sababu ya ile raha. Na unajua wakati una hit hiyo A-spot, mazee demu anasikia vizuri sana, huwa anasikia vizuri sana. Unlike the G-spot and clitoris, A-spot stimulating does not usually cause a direct orgasm. Umeelewa sasa? Lazima kukuwe na hizi vitu zote zikuwe zinaguswaguswa. Hii haisababishi ati hii A-spot huwezi ifikia tu A-spot directly na amwage. Lazima kukuwe na vitu vingine ambavyo umevigusa ndio uweze kufikia hiyo A-spot. Sasa hiyo inamaanisha kuwa kuni yako lazima itakuwa imegusa G-spot, imegusa kinembe, umecheza na vitu vingine ukagusa sasa ile A-spot ndio ikasababisha akamwaga. Huwezi gonga tu hiyo A-spot direct na akamwaga. Hata ukigonga hiyo A-spot lazima utakuwa unagonga gonga hizi zingine ndiposa aweze kumwaga. Instead, it produces pleasurable sensation that makes it easier for her reaching the orgasm. Wow. Wow, very nice. If you usually get dry during sex, listen to this. If you usually get dry during sex, try stimulating A-spot. Wow. This one is just mwah. Leo ni vizuri tukiweza kujua ile kitu ambayo tunakula kama wanaume, na wewe mwanamke ni vizuri ukijua kitu ambacho unatembea nacho na ni sehemu gani ambayo inafaa uguswe ama uchezewe, ama ni mbinu gani ambayo inafaa ufanywe ndiposa uweze kufika kileleni. This is part 1 about A-spot na G-spot. See you in my next video nikiongelea tofauti ya G-spot na A-spot.